Jumapili inakuwa ni siku ya mwanamke ambayo dunia nzima tunaadhimisha. Kwa hiyo nchi mbalimbali zitakuwa zinaadhimisha siku hii, lakini lengo hasa kila siku ni siku ya mwanamke. Ila hiki kipindi ni kipindi ambacho wanawake wanakumbushana baadhi ya kupeana elimu kwenye masuala mbalimbali, lakini namna ya kuepukana na changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini inasaidia kukumbushana mwanamke ana nafasi ipi katika jamii, mwanamke anatakiwa awe vipi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo Top Television wanawake wana take over vipindi mbalimbali, tunakuwa na mada kuhusiana na masuala ya wanawake, kuelimishana. Kwa hiyo usishangae kuona leo mbona live zimekuwa nyingi, hapana, kwa sababu ni Women's Day ambayo tunakaa tunazungumza masuala yetu ambayo yanatuhusu, lakini vile vile kutoa elimu wewe kama mwanamke huko unatutazama, lakini kama mwanaume unatazama, kujua ni nafasi ipi ambayo mwanamke anayo hasa katika jamii. Kumbuka hii ni Top TV, lakini pia unaweza ukapakua app kupitia simu yako ya kiganjani kwa kwenda Play Store uka download Top Television na ukaweza kutazama vipindi kupitia simu yako ya kiganjani. Lakini watu ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, wanawake tunazungumza kwa kujiamini, si wengine bali ni Grace Products Limited, watengenezaji wa bidhaa za asili kutoka nchini Tanzania. Kiofisi wanapatikana Segerea Mwisho, katika geti la kutokea daladala, wanatazamana. Fika pale kwa ajili ya kupata bidhaa mbalimbali kutoka Grace Products Limited. Lakini kuna zoazoa ya meno, dawa bora kwa ajili ya kinywa chako, ipo special kwa ajili yako wewe pamoja na mtoto wako, ambapo ya mtoto box lake ni rangi ya pinki, ya mtu mzima box lake ni rangi ya kijani. Kwa hiyo hakikisha unajali kinywa chako kwa kutumia dawa bora kabisa kutoka Grace Products Limited. Kama kawaida yangu, mimi naitwa Maria Miraji, lakini niko na mgeni mwingine atatuambia anaitwa nani na yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Lengo hasa tunazungumzia kuhusiana na nini. Karibu sana. Heshima yako.
Asante. Amen.
Kwa mtu ambaye anatazama angependa kufahamu wewe ni nani?
Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth popote pale ambapo unanisikiliza. Ni neema na baraka kuwepo mahali hapa na Mungu kabisa amenipa hiyo neema. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya mtangazaji, na mshukuru Mungu kwa ajili ya wabeba maono wa kituo hiki, Dr. Grace pamoja na mtumishi wa Mungu. Naamini ya kwamba Mungu ni wa neema, amewapa maono haya ni kwa sababu ya watu wote Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Mariam PK. Nafahamika sana kwa Mama Apostle PK. Ninatokea pale Tabata Barakuda, kituo cha Darajani, nyuma ya kota za sigara. Tuko pale na huduma ya House of Prayer Center. Niko chini ya mpakwa mafuta wa Mungu beba maono Apostle PK ndiyo kiongozi wangu mkuu. Sasa niko chini yake, ndiye na saidia kubeba hayo maono. Kwa hiyo tunapatikana pale Tabata Barakuda, kituo cha Darajani. Huduma yetu inaitwa House of Prayer Center, nyumba ya maombi.
Okay. Sawa, tuko kwenye wiki ya wanawake kama unavyotambua, lakini kauli mbiu inasema usawa wa kijinsia kwa maendeleo ya sasa na baadaye.
Aha.
Imekuwa na changamoto kubwa kwa sababu kila mtu anaitafsiri anavyoelewa yeye. Wengine wanaamini wanahitaji kuwa sawa 50-50, yani yawe sawa na mwanaume. Lakini pia kwa mimi binafsi najua kuna namna ya kuwa na usawa. Mwanamke kutambua nafasi yake na mwanaume kutambua nafasi yake. Ndio usawa ambao unahitajika ili kuwa na maendeleo bora kwa sasa na baadaye.
Yeah.
Vipi kwa upande wako, ikiwa leo ni siku ya wiki ya wanawake, umepata nafasi ya kuja hapa Top TV kuzungumza na wanawake, kuzungumza na wanaume, kuzungumza na watu wote ambao wanatazama Top TV sasa hivi. Kwa upande wako unaizungumziaje hii siku ya wanawake na kauli mbiu hii?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya dunia kufahamu hii siku ya wanawake ambayo tunaelekea kilele ni tarehe 8 mwezi huu wa 3, siku ya wanawake wote. Mimi binafsi natambua hiyo nafasi ya kwamba mwanamke anapojua nafasi yake, anapojua eneo lake, anapojua mipaka yake, na mwanamke na mwanaume anapojua nafasi yake na mipaka yake, huo ndo usawa. Usawa sio ya kwamba labda niwe sawa kwa sawa na mume wangu, hapana, kwa sababu bado tunasimama katika neno la Mungu ya kwamba mume ni kichwa cha mke wake.
Mume ni kichwa, atabaki kuwa mume ni kichwa cha mke wake, na mimi kama mwanamke nimeumbwa kutawaliwa na mume wangu.
Mm. Aha.
Nimeumbwa kutawaliwa na mume wangu, na kuna kusudi la Mungu ambalo ameniweka mimi.
Mm.
Tunaona mwanaume alipewa amepewa mipaka yake, na mimi nimepewa majukumu yangu. Mwanaume amepewa kupenda na mimi nimepewa kutii. Sasa mimi ninaposimama katika nafasi yangu ya kutii na kujua jukumu langu katika familia, katika taifa, mahali popote ninapokuwepo, ninapojua, huo ndo uwiano, usawa ambao kimungu una baraka.
Mm. Mhm. Tukiangalia kwenye upande wa kuwa mama mchungaji, kuna mabinti wengi wanatamani kuolewa na wachungaji, wengine wanakuambia hapana, mimi sitaki hata kusikia, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wengine wanakuwa wanaviona.
Aha. Mm. Eh. Aha.
Cha kwanza kabisa, kuna tuambie kuwa mama mchungaji ni dhamana ipi?
Mm. Mm. Mm.
Kuna wepesi kiasi gani, lakini pia kuna ugumu kiasi gani?
Asante. Watu wengi sana naona wanakwepa sana. Mtu anasema anataka yani mtu akiambiwa mama mchungaji, yani mtu anaona kabisa ameibeba dunia, au mama mchungaji.
Mm. Mm.
Watu wanatuangalia katika upande mmoja tu ya kwamba mama mchungaji ni mtu wa matatizo, mama mchungaji ni nini, mama mchungaji ni hivi.
Yeah. Mm.
Kuwa mama mchungaji kwanza ni baraka.
Mhm.
Mimi namshukuru Mungu nina miaka 12 ya kuwa mama mchungaji.
12.
12 ya kuwa mama mchungaji.
Aha. Mm.
Kwa mimi ni mama mchungaji, ni mke wa mchungaji, lakini ni mama mchungaji.
Mhm. Changamoto zipi ambazo labda unakutana nazo, labda ilipelekea kipindi labda kusema yani nisingekuwa mama mchungaji ningekuwa at least kwenye sehemu hii, kwa sababu changamoto najua hazikosekani, sehemu yote kuna changamoto.
Mm. Aha. Eh. Mm. Mm.
Hem, tuambie kuna changamoto zipi ambazo mama wachungaji wengi wanakutana nazo, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji wengine unakuta mama mchungaji ni mtu ambaye mnyonge, mama mchungaji ni mtu ambaye yani anakuwa na vitu kiasi kwamba anakuwa kabeba majukumu mengi sana mpaka yeye anashindwa, yani yanamuelemea, naweza nikasema.
Mm. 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 Mm.
Hem, tuambie ukiwa mama mchungaji changamoto zipi hasa ambazo unaweza kukutana nazo?
Mm. Kwanza ni kwambie dada Mariamu ya kwamba kuwa mama mchungaji sio mzigo endapo utajielewa na kujitambua nafasi yako.
Mm. Mhm.
Ninapoelewa kiti changu cha umama mchungaji ya kwamba nicheze nafasi gani, ni mahali gani natakiwa mimi nifanye, ni majukumu gani ambayo inatakiwa mimi nifanye.
Mm. Mm.
Watu wengi kweli wana changamoto, mama mchungaji wengi wana changamoto kwa sababu yani watu wengi wanamdharau mama mchungaji.
Yeah.
Unakuta kanisani anaonekana sio kitu, lakini huyu mama mchungaji kumbuka ya kwamba yupo pale kwa ajili anamwangalia mchungaji, analiangalia na kanisa.
Mm.
Kuna mambo mengi ambayo mabinti anatakiwa yaende kwa mama, unaelewa eh? Kuna vitu vingine vipo ambavyo mtu anatakiwa aende kwa mama, lakini huyu mama kama mama mchungaji ambaye anajielewa na kujitambua, anaelewa kwamba nimepewa mama mchungaji sio mzigo ambao utanitesa, utanifanya, endapo nitaelewa nafasi yangu na kusimama katika nafasi yangu.
Aha.
Changamoto zipo ya kwamba watu wengi wanamuona kama ni mama mchungaji ni mtu tu ambaye hana wa kawaida, ni mtu tu.
Eh. Wa kawaida, yeah. Mm.
Unakuta mtu anabeza, anamwangalia mchungaji, lakini anaacha kumwangalia huyu mama, anaona.
Mchungaji, yani kweli.
Lakini nataka nikwambie mama mchungaji kama mamako mzazi.
Lakini pia mi naweza nikasema kwa hivi ambavyo umezungumza kwamba kumbe unaweza ukawa unamwangalia sana mchungaji, lakini ambaye anamfanya mchungaji yuko pale, wewe unapata ujasiri wa kwenda kuzungumza na mchungaji, si mwingine bali ni mama mchungaji.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo kumbe watu bado tunataka tubadilishe fikra kwamba mama mchungaji ana thamani kubwa sana, kwa sababu yeye ndo anayefanya mchungaji amesimama.
Mm.
Mi naamini kwa mfano wewe ukisema umvuruge mchungaji hawezi kuwa sawa.
Mm. Yeah.
Huwezi ukamfuata akakwambia kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu wewe tu ambaye ni mama ambaye unakaa naye nyumbani, kuna ile namna ambayo umemvuruga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiona mchungaji anakuwa katika nafasi yake, anakusikiliza vizuri, anakupa ushauri mzuri, ujue kuna mama nyumbani ambaye amehakikisha huyu mtu amekuja hapa hajavurugika, huyu mtu yuko sahihi.
Mhm. Mm. Yes. Kuna mama nyumbani. Aha. Eh. Aha. Eh.
Kwa hiyo kumbe mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa mtu ambaye anatazama.
Mm. Eh.
Hem, tuambie, ukiwa mama mchungaji, ukiwa kama mwanamke, nafasi ipi ambayo unayo? Nafasi ipi mwanamke anatakiwa agundue yeye ni kitu cha thamani sana, asijichukulie kawaida kiasi hiko?
Mm. Nikiwa kama mama wa wengi, nikiwa kama mama wa watoto nyumbani, nikiwa kama mke kwa mume wangu, ninachoelewa na kutambua ya kwamba wanawake Iwe ni mama mchungaji mahali popote unaponitazama, au wanawake wengine kwa ile nafasi, wengine mume wake ni mkurugenzi, wengine ni mwalimu, mwingine ni dokta, mwingine ni nani.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Aha. Lakini mimi ninapoelewa nafasi yangu, nataka nikwambie Mungu ana makusudi ya kuniweka nikawa msaidizi wa mume wangu.
Mm.
Mwanamke kwanza ni mlinzi.
Aha.
Mimi ni mlinzi kwa ajili ya mume wangu.
Mm.
Ukisoma katika vitabu vitakatifu anasema tuwapate wapi wanawake wanaoweza kulia wakaomboleza.
Mm.
Kwa hiyo nina kitu ambacho kiko ndani yangu, Mungu ameniamini akaniweka mahali pale.
Mm.
Iwe mume wangu ni mchungaji, iwe mume wangu ni dokta, iwe mume wangu ni mwalimu, iwe mume wangu ni rubani, iwe mume wangu ni nani, lakini uwepo wangu pale Mungu ameniamini kabisa. Kuna vitu ambavyo mimi niko navyo naweza kumsaidia huyu baba akasimamia maono yake, akasimamia kazi zake na vitu vikaenda sawa.
Mm.
Sasa unakuta wanawake wengi anajiona ya kwamba kutokana na ule mfumo ambao ametoka nao kwao, ya kwamba mwanamke ni chombo tu cha kutumiwa.
Mm. Ah.
Mwanamke hana thamani. Mwanamke ni mtu ambaye unaona ya kwamba hata huko kwetu ulikotoka, huko kwetu zamani, ya kwamba mtoto wa kiume ndio alikuwa anapewa urithi, anapewa ana thamani kubwa, lakini huyu mwanamke walimuona kama Mungu ana makusudi.
Mm. Ah. Thamani kubwa. Mm.
Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya mwanamke. Sasa mimi mwanamke ninapojielewa, mimi mwanamke ninapojitambua ya kwamba uwepo wangu mahali pale Mungu ameniangalia, ameniamini kabisa, ninacho kitu naweza kumshauri mume wangu, naweza kumwombea mume wangu, naweza kuombea watoto wangu, naweza kuhakikisha mambo yanakaa sawa.
Mm. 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 Yeah.
Wakati mume wangu amechoka, amelala, lakini mimi nipo kwa ajili ya maombi. Naangalia ni nini huu mwezi wa tufanye, mwezi wa tatu umekuja, nini, ana maono gani, kuna kitu kitokee.
Mm. Mm.
Mimi nina nguvu ndani yangu, naweza kuatamia, naatamia kabisa ili ikiweze kutoka kitu kizuri.
Mm.
Naatamiaje? Kwa maombi, kwa ushauri.
Mm. Kwa hiyo mwanamke ni mlinzi, ni mshauri na ana vitu vingi sana ambavyo anavyo ndani yake.
Mwanamke ni balozi.
Mm.
Mimi ni balozi, unavyoniona hivi, mimi ni balozi wa mume wangu.
Kwa hiyo tufafanulie kwenye upande wa mwanamke kuwa balozi. Mwingine labda yupo sio kwenye upande wa uchungaji, lakini kwenye jamii, namna gani mwanamke unaweza ukawa balozi mzuri, kila mtu akikutazama anajua kweli hapa kuna mwanamke, kwenye hii jamii kuna mwanamke, kwenye kazini kuna mwanamke, kazi zinaendelea vizuri. Namna gani mwanamke anatakiwa atembee ili kuonekana yeye ni balozi mzuri katika sehemu yoyote ile anapokuwa?
Kwanza ni lazima ajitambue, ajiheshimu, ajithamini yeye mwenyewe kwanza.
Mhm. Ah. Mhm.
Na ninaposema ni balozi, anapotokea mume wangu mahali, watu wanapomtazama mume wangu wanarudi nyuma kidogo, mke wake huyu alivyo hivi, unaelewa eh?
Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo mume wangu kama ameenda mahali hakuchana nywele, kishikizo kilienda huku kikarudi, pamechanika, pamefanyeje, hawamwangalii yeye kama yeye, wananiangalia mimi mke wake.
Aha. Mm. Mke wake.
Kwa hiyo hata unapofika hapa, ninapotaka kukutana na mchungaji Shiza, ninapomtazama nitakuuliza mke wake yuko wapi?
Mm. Mm.
Mke wake hivi, mke wake kabila gani?
Mm. Mke wake yukoje?
Yuko hivi yukoje?
Eh.
Na yani ninapomwangalia namwangalia yule, yani simwangalii nikamaliza yeye, nitarudi.
Mm. Mm.
Ndio maana unapotokea mahali, hata ukienda kanisani watu wakwambia mama mchungaji yuko wapi?
Mm.
Nataka tumuone mama mchungaji.
Wanataka wamuone. Mm.
Ehe. Kwa hiyo anapotokea baba au baba anafanya kitu kizuri, watoto wanafanya kitu kizuri, watu wanaona, wanamuona huyu mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama mimi, kumbe mimi mama kuna kitu nimesababisha pale.
Mama.
Mimi ni balozi, namwakilisha mume wangu.
Mm. Kabisa.
Au mimi mahali popote nilipo, nitakapoongea, nitakapofanya nini, yani uongea yangu, tembea yangu, kufikiri kwangu, chochote ninachokifanya, watu wataanza kusema ya kwamba yani kama nikikosea atasema huyo mume wake ana shida,
Mm. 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 Kabisa.
mume wake ana tabu.
Mm.
Kwa hivi tunavyomuona huyo mume amekalia msumari.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwanamke unamuona, unamtazama, unamwangalia, unasema amebarikiwa aliyooa huyu mwanamke, amepata.
Mm. Amepata. Na nimekumbuka kitu kimoja. Nakumbuka Jumapili pale Grace Club tulikuwa na Mama Debora ambaye ametufundisha akatuambia kwamba muda mwingine unakuta labda mwanaume anafika sehemu akivua viatu socks imetoboka, haangaliwi mwanaume.
Umeona?
Mke nyuma, mwanamke ambaye yuko nyuma yake anaambiwa mwanamke wake ndo, yani wewe ndo una shida, watu hawatamwambia yeye ana tatizo, wewe kwa nini hujaangalia una nafasi yako?
Mm. Ehe. Mm.
Kwa kumbe tunazidi kuona kwenye hii wiki ya wanawake tunakumbushana mwanamke ana nafasi kubwa sana. Mwanamke ni mlinzi, mwanamke ni mkamilishaji wa mambo, mwanamke ni mtu ambaye anahakikisha familia inakuwa katika nafasi nzuri.
Mm.
Lakini mi bado nikirudi kwenye upande wa nafasi ambayo uko nayo mama mchungaji, unakuta kuna mama wengine labda anashindwa kuelewa, labda hawajatambua nafasi zao.
Eh.
Unakuta mchungaji anaalikwa sehemu kwa ajili ya huduma, labda anakaa wiki 2 mpaka mwezi, mama mchungaji haendi, anabaki tu nyumbani, anamwacha mchungaji anaenda mwenyewe.
Mm. Mm.
Amuoni kwamba inaweza ikachangia labda mchungaji anaweza akaenda kule akakutana na vishawishi, labda katika masuala ya huduma akakutana na mtu anamhudumia iza ni hotelini, kwa hiyo akaona kwa nini unawaambia nini wanawake ambao wako kwa namna hiyo?
Eh.
Au tuambie na wewe labda kama muda mwingine unaambiaga baba nimechoka mimi nenda wewe, yani mtu ambie inakuwaje?
Mm. Okay. Kwanza kabisa unajua inategemeana na majukumu. Unajua kuna watu wengine mume ni mchungaji lakini mwanamke ni mfanyakazi.
Mm. Yeah.
Mwanamke ni mfanyabiashara.
Mm.
Hawafanyi, sio wote wanaofanya kazi, yani wanafanya kazi moja. Mama mchungaji, baba askofu, mama mchungaji.
Mm. Yeah.
Unakuta mtu mwingine ya kwamba kazi zao ni ziko tofauti, lakini bado huyu mama katika majukumu ya uchungaji kuhakikisha mume wake kwa eneo lake anafanya, mume wake eneo lake anafanya vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa mfano hata mimi mume wangu anasafiri.
Yeah.
Huwa anasafiri, lakini zamani tulikuwa tukisafiri wote.
Mm-hmm. Mm.
Lakini si kila wakati. Kumbuka kuna majukumu pia.
Mm.
Kuna majukumu pia ambayo yatakuja.
Mm.
Mimi kuna mume wangu anaweza akasafiri akaniachia kanisa, nabaki na kanisa. Mimi ni mchungaji, mimi ni mke wa mchungaji, ni mama mchungaji pia.
Mm.
Namaanisha mimi ni mchungaji.
Mm. Mm.
Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo mume wangu anapotoka, mimi nabaki kuliangalia kanisa.
Mm.
Na changamoto zipo kweli wanakoenda, inawezekana wanakutana na watu, wanakutana na vitu vya aina gani, lakini bado narudi ya kwamba mwanamke ni mlinzi.
Mm.
Ninajitambua na kujielewa nafasi yangu.
Mm.
Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huilinda nyumba yake na mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Yeah. Mm. Mwenyewe.
Sasa mimi naelewa kile ambacho ameweka Mungu ndani yangu ya kwamba siwezi kuchukua, yani nianze kumlinda kwa simu, kwa panga,
Mm. Kwa simu ukamdivert kote, ehe. Ah.
nikaandaa watu mfuatilieni, ataenda vipi, ataenda.
Mm.
Ninajitambua, ninajielewa, ninaelewa nafasi yangu.
Mm.
Hivyo basi naelewa ndani yangu. Unajua neno la Mungu linasema hivi,
Mm.
Mungu asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure.
Mm.
Kumbe mimi ninamkabidhi, kumbe nikijitambua na kujielewa, ninajua nina majukumu yangu ya kufanya. Kuna watoto, nina kanisa, nafanya nini.
Ah.
Kama inatokea chance ya mimi kusafiri, huwa tunasafiri wote, tunaenda wote.
Mm.
Lakini kama majukumu yamebana, nimebaki na majukumu, natakiwa nibaki na majukumu. Lakini naelewa nafasi yangu ya kwamba
Mm.
nafasi yangu mwanamke muombaji, ninayemuinua mume wangu mbele za Bwana, ninayemkabidhi mume wangu mbele za Mungu, ninayehakikisha Roho Mtakatifu anamkamata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hata naweza nikasafiri naye, lakini hata pengine ni ukawa kule bado yakatokea mambo mabaya.
Eh.
Lakini sasa majukumu ndo yanafanya vile. Wako watu ambao hawapendi kusafiri na wake zao, lakini kuna wengine wanapenda kusafiri na mke wake.
No, eh, huh?
Majukumu ya huyu mama naye ana majukumu kikanisa, kikazi na sehemu ambayo yupo.
Mm.
Lakini kuna wengine ambao hawataki kusafiri na mke wake, hatamani kumtambulisha huyu mwanamke.
Mm. Unadhani ni kwa nini? Kwa nini yani ifike hatua mchungaji ama baba mchungaji ashindwe kukutambulisha mke wake kwa watu, ashindwe kuondoka na wewe kusema labda mama, nasafiri naenda Dodoma, naomba tuongozane? Yaani unadhani ni kwa nini kunakuwa kuna iko kitu? Mwanamke anakosea wapi?
Kuna wanawake ambao wako sawa, lakini unakuta huyu mwanaume wakati mwingine ni tamaa yake, wakati mwingine huyu mwanaume sijui niseme alipenda kwa bahati mbaya, lakini mwanamke ni matunzo.
Mm. Aha. Mm. Mhm.
Mwanamke ni kupenda, yani mwanamke akitunzwa, hakuna mwanamke mbaya.
Mm.
Mwanamke, sasa kuna mtu mwingine hamtunzi mke wake.
Mke wake.
Mama, huyu mama ni mama wa nyumbani.
Anaomba pedi, anaomba mafuta, anaomba hela kasuke, anaomba hela ya poda. Unajua urembo ni gharama.
Kabisa.
Urembo ni gharama ili mwanamke aonekane. Sasa huyu mwanaume mwingine anaacha kumgharamia mke wake akaonekana, nikimchukua mke wangu hivi alivyo, nikaenda naye mahali fulani nitaonekana na mimi kama mshamba. Nitaonekana na mimi yani ndio huyu ndio mke wangu. Nitaonekana amekwepa majukumu yake ya kumhudumia huyu mwanamke aweze kuonekana. Lakini huyo ni baba. Na mwanamke, na sasa tunarudi kwa mwanamke, kwa mwanamke mwenyewe. Ndio maana nasema lazima mwanamke ujitambue, lazima mwanamke ujielewe ya kwamba mimi yani ujione ya kwamba ni wewe umebarikiwa na ujiamini vile ulivyo. Kwa hiyo uangalie ni namna gani mume wako anapenda uwe. Umeelewa? Kama mume wako anataka uwe 1, 2, 3, 4, 5, uvai anafurahia, ukivaa hivi unapendeza. Hebu mfurahishe mume wako ili ajisikie huru kutoka na wewe, ajisikie huru kukutambulisha mahali popote. Mwanamke mwenye hekima haongei ovyo. Unajua kuna wanaume wanashindwa kusafiri na mke wake, mwanamke anaongea ovyo. Anaongea ovyo ovyo, anafanya vitu ovyo ovyo, anafanya vyo. Sasa mimi baba naona naondoka naye vipi?
Ataenda kunitia aibu.
Ataenda kunitia aibu. Lakini na baba pia mfundishe mke wako kazi. Mfundishe namna ya kuongea. Mfundishe namna ya kutembea. Mfundishe. Unajua kuna wababa wengi wanaenda mahotelini wanakula, sasa wanakuta mke wake hata kula mezani hajui. Sasa naona ataniaibisha. Ana nafasi ya kumfundisha. Ana nafasi. Lakini na sisi wanawake pia mwanamke jaribu kutafuta kila siku jifunze. Jifunze kuongea, jifunze kuvaa, jifunze kutembea. Yani tunatakiwa kujifunza kila siku.
Sawa, kwanza tuishie hapo hapo, alafu tutaenda break tutarudi, lakini jifunze kutembea, jifunze kuongea, jifunze kuvaa, jifunze namna ya kula kutokana na mazingira ambayo utakuwepo. Twende break fupi, alafu tukirudi tutaendelea kuzungumza mengi kupitia hapa Top Television.